Ili ni limzimu ambalo umeozeshwa na mzimu wa baba. Manake wewe unatembea umeshaoa. Katika ulimwengu wa roho wewe ni mume wa mtu. Wewe umeoa?
Bado sijaoa.
Unadumu kwenye mahusiano?
Hapana.
Kwa nini? Unajua kwa nini?
Sijajua, na kila nikipangaga nioe huwa mipango huwa inafeli.
Utaoa vipi wakati ushaoa? Sasa hiyo pete sio ya kawaida. Ulinunua kiasi gani?
15,000.
Mganga huyo ulimpa kiasi gani?
30,000.
Jumla
45.
45,000.
Ndio.
Nauli kutoka hapo kwenda huko
Ya hii nilinunua nilikuwa Iringa mjini.
Iringa mjini. Kwa hiyo huyo jamaa alikuwa wapi?
Hapana, bado nikahamishwa kazi nikapelekwa Jaribu.
Jaribu.
Ndio.
Huyo jamaa alikuwa wapi aliyesemea hiyo pete?
Jaribu.
Jaribu.
Ndio.
Kwa hiyo kutoka Jaribu hadi huku nauli kiasi gani? Kutoka Iringa hadi Jaribu.
Hapana, kwa sababu nilikuwa Iringa kikazi alafu nikahamia Jaribu kikazi.
Sawa, kiasi gani nauli kutoka Iringa mpaka Jaribu?
Ni kama 35,000 hivi.
Jumlisha hapo kwenye 45,000 mpaka kiasi gani? 80,000, sio?
Ndio.
Haya. Toa 100,000 hapo niondoe hiyo pete na ufunguliwe. Kama hutaki nenda na pete yako. Ni nani huyu aliyejua habari za maisha yangu? Nakupa maelekezo yote ulitumia, kile kiasi ulichotumia kwenda kwa huyo mganga, ukampa mganga, ukanunua nayo pete, toa kwenye madhabahu ya Mungu niivue hiyo pete. Hiyo pete sio mziki mdogo. Yaani hiyo nikivua sasa hivi bila kuweka sadaka kwenye madhabahu ni inaitwa ni utumiaji wa nguvu za Mungu vibaya.
Ndio.
Haya, vunja pochi.
Kwa hapa nilipo,
Tuma kwenye M-Pesa, Tigo Pesa, niivue hiyo pete. La sivyo huwezi kufunguka kwa sababu wana agano lao ni hii pete. Hii pete ndio agano lao. Hauwezi kufunguka hata kama uombewe, upewe maji, upewe mafuta, upewe keki za upako, huwezi. Tunaivua hii, inavunjwa agano, pigo fire, uone mambo kama bamba kama huyu hautafanikiwa kwenye maisha. Alafu yule na dundika kabisa. Ukiwa na Mungu wa kweli huna taabu.
lakini baba hapa kwa sasa hivi hapa hii 100,000 nilikuwa sina kwa hapa.
Pambana.
Ndio.
Wakati nakupa muda dakika kama 5 za kupambana. Waambie watu wakurushie. Kama kwenye vikoba, ingia kwenye vikoba wakurushie. Lazima itoke hiyo hapa, lazima. Hata kama kuna mtu anaangalia kwenye Facebook, mitandao ya kijamii, ndiyo maelekezo niliyopewa na Bwana Yesu. Sawa?
Ndio.
Sihitaji hela yako, lakini nahitaji ufunguliwe. Gharama uliyotumia kuliweka ili agano, ndio natakiwa ulitoe gharama hiyo kwa Bwana Yesu, ili Yesu alivunja agano hili akusaidie. La kama hutaki, nenda na agano lako. Na kwa sababu mwisho nishawafunua hapa na tumewadhalilisha, tarajia kupingwa usio kawaida, sikudanganye. Kwa hiyo pambana, pambana. Aje baadaye. Kama pambana ukolete hiyo, weka hapo madhabahuni, tusaidie wengine. Weka hapo mzigo alafu njoo hapo. Sema utumiaji wa nguvu za Mungu vibaya. Haya, njoo hapa. Kwa hiyo fanya hivi pete yako, onyesha kule watu waone. Simama hapo, onyesha pale. Hii pete alipata akaenda kuinuia kwa ajili ya agano. Sasa hivi inavuliwa katika jina la Yesu. Nafungua maisha yako na kuvua hii pete katika jina la Baba na la Mwana Mtakatifu. Apostle. Ngoja.
Toba na kufungua kuanzia sasa. Hautaota tena mwanamke wa kiroho, na kuanzia leo wewe ni mbarikiwa. Jesus. Amen. Angalia mwili wako. Najisikia ni mwepesi. Jiangalie, najisikiaje? Cheki, najisikiaje? Ha? Ah, nenda. Kutana na mtumishi Julius. Tafutana na mchungaji Julius pale baadaye kwa ajili ya maelekezo. Yule pale. Aha.